Sisi Tanzania tulikuja na mkakati wa Climate Smart Agriculture na Green Energy, na mkakati ulikuwa una mambo matano. La kwanza lilikuwa ni kuongeza uzalishaji, na katika kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya kilimo, na tulibaini kwamba kwenye kilimo sasa hivi tumefikia hatua kwamba Tanzania haina mazao ya biashara mbali na mazao ya chakula mbali. Mazao yote ni mazao ya biashara. Amesema keynote speaker kwamba Tanzania sasa tunasafirisha mchele kwenda kwenye supermarkets za Ulaya, lakini parachichi, lakini pia horticulture products Tanzania tunasafirisha sana kwenda nje. Zamani mazao hayo yote yalikuwa ya chakula na sio mazao ya biashara. Pozungumza mazao ya biashara ilikuwa ni pamba, tumbaku, kahawa, chai na korosho na mambo kama hayo. Sasa kwa kulijua hilo tumekuja na ajenda ya 1030, na hii maana yake ni kwamba inapofika mwaka 2030 Tanzania tuwe tumeikuza sekta ya kilimo kwa asilimia 10 kutoka sasa asilimia 4 tufike asilimia 10.
MamaYukoKazini.